Kipengele cha ubingwa kimo mikataba. Binafsi yangu nimebahatika kuona mkataba wa kocha mmoja tu, nisiwe mnafiki.
Mwaka gani huo?
Huyo kocha huwa ananitumia mkataba wake kila msimu.
Kila mwaka. Kipengele cha ubingwa huwa hakipo.
Hakimo.
Acha mwoga wa maisha wewe.
Kiukweli kabisa ni kocha mmoja, rafiki yangu mmoja hivi ananiambia, namwambia FA hakuna neno ubingwa.
Hata FA haijawekewa.
Neno ubingwa kwenye hiyo mikataba, huo mkataba ambao nimeuona hakuna hilo neno tu, kwamba tunataka tuwe mabingwa hakuna. Na ndio maana ananisisitiza, ananiambia hata kwenye ile sheet ya mechi zile za msimu, wakati wanazitia tiki wanaruka kwanza mechi za Simba na Yanga, hizi wanaziruka, alafu anatia tiki nyingine zote, yani tena kama anasaisha mitihani cha cha cha, hii tunashinda tunashinda tunashinda
Uoga. Kumbe umenielewa sasa nilichokuwa nakizungumza mwanzo.
Eti muoga.
tunashinda tunashinda tunashinda, alafu kwenye Simba na
Uoga huo.
Amesema uoga.
Yanga hapa pana majadiliano hapa kwamba inaweza kutokea tukashinda
Inaweza kutokea, ikitokea tutapokea.
Unarudi kule kule kwangu kwamba apoteze kwa Simba na Yanga akashinde kwa wao wengine.
na mwalimu na uongozi unamwambia mwalimu tunapenda surprise kuona unaofunga hawa watu. Huko kwingine haambiwi hivyo.
Huko na hii lazima tuchukue point hapa, tuchukue point hapa, tuchukue point hapa.
Ila kuna burudani, acheni masiara. Sasa mechi ya Mbeya City na Geita imeenda mapumziko, bao ni moja kwa Geita lile lile, na imekuwa ni mechi nzuri, lakini Yanga mabingwa watetezi wamefanya mkutano na waandishi wa habari leo na kuna mambo mengi wamezungumza. Tutapata sauti yake meneja wa habari na mawasiliano muda si mrefu, lakini kwa faida yako tu ni kwamba tumekuwa tukizungumza mara nyingi katika meza hii swala la usajili wa mwisho wa Yanga ambao wameutangaza kwamba watafanya surprise, na katika dodosa dodosa tukaja kugundua kwamba kuna swapping moja inataka kufanyika, aondoke mchezaji mmoja wa kigeni aingie mchezaji mwingine wa kigeni.
Ndio.
Na wakati tunaendelea kuzidi kuchambua chambua, tukambaini mwamba anaitwa Allan Okello Starboy, kwamba huyu sio kama anaondoka kwa sababu ya kiwango kibaya, isipokuwa kuna ofa nyingi zimekuja ambazo analazimika Yanga kumtoa, kumuuza sema kumtoa vyovyote vile, lakini kwamba ataondoka Allan Okello na mbadala wake ametajwa sana Stephane Azizi Ki ambaye amekuwa anaonekana mara kwa mara Yanga ikiwa inacheza, sio KMC, lakini hata Zanzibar juzi pia alikuwepo.
Kuna ofa nyingi zimekuja.
Sasa pamoja na mambo mengi ambayo wameyazungumza Yanga leo kwenye mkutano wao na wanahabari, ni swala la kumtambulisha mchezaji mpya kesho, X Factor wao huyo, kesho katika uwanja wa KMC Complex.
X factor wao.
Manake Yanga wao wanacheza mechi yao na Namungo saa 3 usiku Lindi, lakini wao watafanya zoezi la utambulisho saa 10 jioni hapa Dar es Salaam kwenye uwanja wa KMC Complex. Watafunga skrini kubwa wakati wa utambulisho na bado baadaye wataangalia mechi hiyo ambao wanacheza na Namungo. Ni mchezaji huyo itakuwa bila shaka, ama kuna kingine kimejiri?
Huenda akawa ni huyu. Yeah. Huenda akawa ni huyo kwa sababu ya kile ambacho nilizungumza jana hapa. Ule ukaribu ambao upo, mahusiano yao bado ni yako bora sana baina ya upande wa mchezaji na upande wa klabu, viongozi, lakini pia hata wachezaji ambao alicheza nao kwenye kile kikosi. Unaangalia wanataka kufanya biashara au inasadikika watafanya biashara ya kumuuza Allan Okello kwa ofa ambayo ni kubwa imekuja. Huyu Allan Okello ndo top performer wa Young Africans kwa msimu uliopita. Takwimu zinazungumza hivyo katika lugha nzuri sana. Alicheza michezo 22 lakini alikuwa na kiwango bora sana kuliko wachezaji wote ambao walicheza kwenye kosi Young Africans kwa msimu uliopita. Unakuja kuangalia kiashiria kingine ni ule mchezo wa dabi wa juzi. Allan Okello aliingia dakika ya 86. Tayari kuna picha ambayo ulikuwa unaiona hayuko kwenye mipango ya mwalimu mpaka sasa hivi. Huenda pia mwalimu kocha mkuu alishapewa tip. Huyu usimtegemee sana huyo. Kuna biashara tunaweza tukamaliza wakati wowote.
Wakati wowote.
Ndio maana ukaona kwa performance aliyokuwa amemaliza nao msimu, lakini hakuanza kwenye mchezo wa dabi. Yes, hajawa na wakati bora katika hii michezo mikubwa ya dabi ambayo amecheza akiwa na Young Africans, lakini still bado alikuwa ni mchezaji wa muhimu ambaye ulitegemea kumuona akiwa anaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mimi nafikiri huu usajili na utambulisho ambao wataufanya kesho Kwa sababu anatajwa kuondoka Allan Okello, maana yake akipasha kipa
Anayetoka ni kipa.
anayetoka ni kipa, ni namba 10 anaondoka. Sajili zote ambazo wamefanya kwa msimu Young Africans hawajasajili mchezaji ambaye anacheza kwenye hiyo nafasi ya namba 10 mwenye ubora mkubwa na daraja la juu. Alikuwepo ni Allan Okello, wanasalia na Pacome Peodoh Zouzoua ambaye anaweza akacheza pale kama namba 10, wanaye Mudathir ambaye anaweza akacheza kama namba 10, lakini kwa sababu ya majukumu na mitindo ya kiuchezaji sikumbuki ni lini Mudathir alicheza kwenye hiyo nafasi. Huwa anakatiza tu, ni njia yake anapitia tu.
Labda mechi za kirafiki.
Ndio. Pia kwa msimu uliopita uliona kwa kiasi kikubwa Pacome alikuwa ni namba 10, lakini wa pembeni anacheza kama mshambuliaji wa pembeni. Maana yake ni nini? Mpaka sasa hivi kama anaondoka huyu ambaye anatajwa, dhania ilivyo ya Allan Okello, wataenda kusajili mchezaji kiungo namba 10 kwa ajili ya kwenda kurahisisha vitu pale kwenye safu ya ushambuliaji Omari.
Aha.
Nasema uzuri ni kwamba anayetoka mchezaji walikuwa na uhakika naye kwa kile ambacho alikizalisha msimu uliopita. Kwa hiyo yule ambaye anakuja wana uhakika kwamba anaweza akawa na ofa kitu kingine zaidi ya yule ambaye anatoka. Nikiwa nasema hivi kwamba kama tayari Allan Okello ameprove kwamba yeye ni bora kwa kipindi alichoingia na namba alizomaliza nazo, ina maana ni mchezaji ambaye ni ngumu sana kumpoteza kwa timu ambayo ina malengo inatamani kufika mbali, kwa sababu tayari inajua kila ambacho alikifanya kwenye msimu uliopita.
Ndio.
Hata kocha pia inawezekana hata kama akiwa mgeni, kuna namna ambavyo anaweza kama amepitia lineup ya timu ambazo zilikuwa zina kikosi ambacho kinaanza kwenye mechi zilizopita kwenye msimu uliopita, akaliona jina la Okello likiwa miongoni mwa majina ambayo kila mechi alikuwa anajirudia rudia kwamba huyu ni mchezaji ambaye nitaanza naye na mimi kwenye kikosi, kwa sababu kocha aliyepita alikuwa anaamini. Kwa hiyo kuna uwezekano kuna kitu pia nikapata kutoka kwake. Sasa kama Yanga wako tayari kumwachia Allan Okello, ina maana wana uhakika na yule ambaye anakuja kwamba anaenda kutoa kitu kingine cha ziada tofauti na Allan Okello. Ni biashara ambayo unaweza kusema mara zote watu wanasema usajili ni pata potea, unaweza ukafanikiwa ama usifanikiwe, lakini kwa mchezaji ambaye anahusishwa naye Stephane Azizi Ki, inawezekana ikawa ni dili ambalo Yanga wahitaji kujiuliza sana kwa kile ambacho alikifanya Stephane Azizi Ki wakati yupo Yanga. Sasa kitu ambacho kitabaki ni namna gani atakuja kuthibitisha kile ambacho alikifanya kwamba anaweza akakifanya tena kwa awamu ya pili, kwa sababu tayari wao wanaamini kwamba anaweza akafanya kitu bora. Lakini kwangu mimi, kwa sababu ya wingi wa wachezaji ambao labda pengine wamesajili kwenye eneo la kushambulia, kwamba hata wakimpoteza Allan Okello hawataumia sana, lakini bado kuna namna unatamani uendelee na mchezaji huyu kwa kile ambacho alikifanya msimu uliopita.
Na hatusikii maneno maneno ya mashabiki kwamba mwacheni asiondoke na kimya.
Unajua kuna baadhi ya vitu ni ngumu sana kuvizuia kwenye career ya mchezaji na maisha ya timu pia. Kuna vitu ambavyo wanaviangalia na kuvipima. Najaribu kufikiria hili la Allan Okello, lakini pia na kuwatazama Yanga pia wanafikiria vitu gani, lakini pia na kujaribu kuvuta baadhi ya mifano ambayo imewahi kutokea hao Yanga. Msimu uliopita Yanga walitakiwa kumuuza Clement Mzize. Alitakiwa kwenda Wydad kama nakumbuka vizuri.
Yeah, alikuwa Wydad.
Ndio baadaye turning point yao ikaenda kwa Selemani Mwalimu kama tutakuwa tunakumbuka.
Turning point yao Wydad sasa.
Wydad, yeah.
Yanga waligoma kumuuza Mzize. Na sababu zilikuwa zinaelezeka kabisa, ama zilikuwa zinaeleweka katika miongoni mwa sababu ambazo zilielezwa. Kwanza kabisa, hali ya Wydad haikuwa nzuri kama ambavyo hali ya Yanga ilikuwa, ikiwemo pia kwenye ushiriki wao wa mashindano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho.
Ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho.
Wakati huo Yanga akiwa yupo katika rhythm nzuri ya kwamba amejihakikishia kwamba kila msimu nashiriki. Na sio tu kushiriki, maana yake katika misimu ndio nyuma yake, maana yake alikuwa amekwenda ligi ya mabingwa. Hiyo ilikuwa ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili ikaja kwenye engo ya ubingwa wa ndani. Huko ambako anakwenda Wydad yupo kwenye nafasi ya kufanya hivyo? Hakuwa yupo kwenye nafasi Nzuri pia.
Nzuri.
Kipengele cha tatu, kipengele cha fedha ambacho iko sasa ndo ni ngumu kuzuia. Yaani unaweza ukasema hutopata hiki, hutopata kile, hutopata kile, lakini utapata fedha. Kwa mujibu wa maelezo ya meneja wa habari na mawasiliano ya Yanga Ali Kamwe, alithibitisha kwamba walichompa Clement Mzize kilikuwa cha kuridhisha kiasi ambacho yeye pia asifikirie pengine kwenda Wydad, kwa sababu vyote ambavyo alikuwa anavihitaji alikuwa anapata na klabu ya Yanga.
Yanga wanampa
Sasa story ya ama kesi ya Mzize na kesi ya nani ya Okello iko tofauti.
Allan Okello.
Pia kumbuka Mzize ni mzawa. Huyu Allan Okello huenda kama kweli yanayozungumzwa yakatokea kwamba Okello akaondoka Yanga, basi sababu ya kwanza itakuwa ni upande wa Okello kwanza kabla ya upande wa club.
Kama yeye ndo ametaka.
Kwa sababu kumbukumbu zinaonyesha wachezaji wengi wa Uganda wao hata mazingira ya kwao wanayotengenezwa sio ya kucheza ligi ndani kwao, wanapikwa au wanatengenezwa kwamba baada ya muda fulani uende nje ukatafute malisho nje ya Uganda ambao atakufanya wewe upate vitu viwili: kwanza career yako ikue, lakini pia upate fedha.
Ikiwemo Tanzania hiyo.
Si umeelewa? Hiyo nje haija specify ni nchi gani.
Ni nchi gani?
Lakini wewe cheza mpira hapa nyumbani, sijui Villa, sijui Vipers, sijui wapi, wewe cheza. Lakini mwisho wa picha unatakiwa kutoka, unatoka kwenda wapi?
Natakiwa kutoka.
Ndio Okello akajaribu bahati yake akaenda Paradou. Mambo ya kwenda kujipa. Wakati attempt ya kwanza ya watu ambao walimscout mapema sana Okello ilikuwa ni Azam FC Tanzania. Ndio baadaye timu zingine zikaja kuonyesha pia interest kwake akiwa bado mdogo zaidi, ambapo sasa hivi tunamuona kwamba ni kijana ambaye anaendelea kuendelea kupambana kwenye career yake. Kwa sababu ya kwanza ambayo naamini mimi inaweza kumuondoa Okello Tanzania na kumpeleka huko ambako pengine tetesi zinasema kwamba huenda akaenda, ni sababu ya kwanza ni ya yeye mwenyewe na historia ambako anatoka.
Alikotoka
Lakini sababu ya pili unakuja kutazama, je, ofa iliyowekwa mezani Yanga wanaweza kuidhibiti kama ambavyo walifanya kwa Mzize? Lakini Okello mwenyewe anajiona kwamba mimi hapa naweza kusurvive na kwamba hata hicho ambacho nimepewa au nitapewa hawa wanaweza kunipa, naweza kubaki hapa. Kwa huenda ikawa sio swala la uongozi wa Yanga kwamba kuto kutaka au kuto kumlazimisha Okello kubaki. Shida inakuja ni kwamba kilicholetwa mezani upande wa Okello wamekitafsiri vipi ama wamekitafsiri kwa namna gani, kwa sababu inawezekana mechi iliyopita kumpa nafasi ya kucheza kocha Manqoba, sababu inawezekana ikawa ni ndogo sana kwamba angalau basi nione hao wapya, kwa sababu kama rhythm ya timu yenu msimu uliopita mimi niliona, nimeona kama mchezaji ambaye unaweza kunipa kitu kikubwa, lakini kama wasiponipa nitakuingiza, nipa kile ambacho mimi nataka, na mechi zijazo pia endelea kukupa wewe nafasi ya kucheza.
namna gani?
Lakini timu imeenda iliongoza goli 1-0 kwa kipindi kirefu mpaka Okello anaingia, mpaka timu inatoa ubingwa. Okello dakika zake zilikuwa ni chache. Imekuja kutafsiri kwenye engo hii ambayo inaonekana kwamba huenda walikuwa wajiandaa na maisha ya bila yeye. Lakini je, Okello yeye kwenye haya mazingira ukomavu wake wa kiakili kwenye kutafsiri mambo ni mkubwa kiasi hicho? Mfano, wakati Azizi Ki anatajwa kuondoka kwenye klabu ya Yanga, alicheza mpaka mechi akautwanga vizuri tu, alafu baada ya pale ndo taarifa
Yeah.
Akaaga.
ikatoka kwamba jamani, huyu sasa si mchezaji tena wa Yanga ama anaondoka.
Sawa.
Je, Okello yupo katika hayo mazingira?
Okay. Kwa maana hiyo ni kwamba uondokaji wa Mayele Yanga, uondokaji wa Stephane Azizi Ki Yanga na taarifa za uondokaji wa Allan Okello, unaona zina mzani tofauti.
Kwa sababu bado ya Okello haijatoka.
Taarifa tu zinasemwa sema hizo.
Zinasema sema yeye.
Kuna mzani tofauti kwa maana kwamba Mayele wakati anatangazwa kuondoka ulikuwa wimbo kwanza hapa, mashabiki wakaimba sana. Wakaenda ikafika pahala wanabishana, oh, nimeambia nitafanya hiki nitafanya hiki, mbona akifanyiki na nini. Ikafika pahala mashabiki wakamtakia heri kwamba bwana, tunakutakia kila la heri huko unakokwenda, Mungu akusimamie, hatuna deni na wewe na deni na nini, maneno mengi unakumbuka yale. Wakati anaondoka Stephane Azizi Ki hakukuwa na maneno mengi kama hayo, kama Mayele anamaanisha. Akaondoka na hakuna mwana Yanga aliibuka kwamba wanamdai Stephane Azizi Ki kwa kazi ambayo alikuwa ameifanya pale. Allan Okello zinasemwa semwa, bado hajatangaza, Huenda kesho na wakalimwaga pale KMC. Mpaka sasa usikii maneno maneno yanazungumzwa kwamba kwa sababu huko kuko sawa.
Timu yao